Ni kama they are not even, ni kama inaonyesha hii sabato kweli zilikwisha. Aha. Nauliza swali kwa Waadventista. By the way, tuna mgeni hapa ambaye si Mwadventista, Anglican, PCEA, Lutheran, whatever church. Are you a visitor here? Raise up your hand if you are here. Ai, mtoto ameinua mikono, mtoto huyu ameshikwa. Kuna mgeni hapa? Sasa ninyi hamkaribishe wageni ama mnakaribisha wanakataa. Swali la kwanza kwenu. Sabato ni siku gani? Sabato ni siku gani ya juma? Sabato ni siku gani? Ah?
Siku ya saba.
Tell me. The 7 days of the week. Sabato ni siku gani?
Saturday.
Ni siku ya?
Saba ya wiki.
Ni Saturday. Simple. Ukiuliza swali, answer simply. Swali namba 2. Nionyeshe lile fungu linaonyesha wazi Sabato ni Saturday. Mkono juu. Kwa Biblia. Lile fungu linaonyesha kwisha kabisa hapa isipokuwa katae Sabato ni Jumamosi. Inua mkono. Soma Biblia unisaidie, unisaidie.
Matthew 28 verse 1.
Mzee, unanicheka tu.
Luke 23:54.
Wewe mzee, unaenda kuhubiria watu vijana hawa. Mimi ni kijana kama wewe, nikwambie Saturday, mimi Sabato ni Jumatano ama Alhamisi.
Inatoka Matthew, Luke 23:54.
It can be any day. Do you have a verse? Inaonyesha hii Sabato ni Jumamosi. Yes, madam, tuambie.
28 verse 1. 28 verse 1.
Umejaribu lakini umeanguka mtihani, umeanguka kweli, ameanguka mtihani, ameanguka. Ngoja nijaribu huyu mama.
Matthew chapter 28 verse 1.
Inasema
Inasema, after the Sabbath, at the dawn of the first day of
Zikia, that can be Sunday, can be Monday. By the way, watu wengi wanaamini Yesu alifufuka Monday.
Inasema
Did you know that? Makanisa mengi wanaamini Yesu alifufuka Monday. Hii ndio sababu ya Easter Monday. Hivyo ndivyo wanasema. Kwa hivyo you almost get it, lakini umeanguka, umepata 40%. Yule amepata 15%.
23,
Wacha nijaribu.
Na wewe?
Luke 23:42.
Wewe.
Luke 23:54.
Inasema?
And that day was the preparation day, and the Sabbath drew on.
Oh yes, that is verse number 1. Luke 23 verse 4. Muulize huyu John. John, Yesu alikufa siku gani? Ijumaa. Umuulize Ijumaa inaitwaje kwa Biblia? The day of preparation, the day before the Sabbath. There's another clearer than that. Give me another clearer verse. Which verse is that? Mark chapter 15. Mark chapter 3 verse 42. The Bible says, Mark 15:42. The Bible says, inategemea Kiingereza unasoma. Soma Kiingereza yako, madam.
And the evening, and now when the evening was come, 42.
Yes, and hiyo Kiingereza ngumu, achana na hiyo. Hiyo ni Kiingereza ngumu. Evening was come. Unajua Kiingereza hicho.
NIV. It was preparation day, that is the day before the Sabbath.
Ah, yes. Good News Bible. Soma Good News Bible. The Bible says. Good News Bible. Hakuna. Yes, it is there. Read Mark chapter 15:42. Good News. Soma.
The Bible says, it was towards evening when Joseph of Arimathea arrived. He was a respected member of the council who was waiting for the coming of the kingdom of God. It was preparation day, that is the day before the Sabbath.
Sawa. You know, the way is, it was the prohibition day, that is the day before the Sabbath. Muuliza mtu huyu vizuri sana. Yesu alikufa siku gani? Yesu alikufa siku gani? That is why we have Good Friday kwa Wakristo wote duniani. Na hiyo Friday inaitwaje kwa maandiko? The day of, that is the day before the Sabbath. Rudi Marko 16. Marko 16. Marko 16 verse 1. The Bible says, madam, you have good news. You Mark 16 verse 1. Marko 16 verse 1.
After the Sabbath was over,
Ate?
Mary Magdalene, Mary the mother of James, and Salome brought spices to go on Sunday morning at sunrise.
We.
Sorry.
Umesomaji?
After Mary Magdalene, Mary the mother of James, and Salome brought the spices to go and anoint the body of Jesus.
Verse 2.
Verse 2. Very early on Sunday morning, at sunrise, they went to the tomb.
Aha, ngoja. Have a seat. Jesus died which day? That is the day before.
The Sabbath.
Therefore, Sabato ni siku gani?
Jumamosi.
Eh? Saturday. Sunday. Itabatiza mtu kanisa hii. Kwa hivyo Sabato ni Saturday. Now, after the Sabbath was over, sorry ni hili. Sabato is over when? Sabato is over when? Saturday evening, not Sunday. Sabato inaisha lini? Saturday evening. That's what the Bible says. Hebu soma madam again, verse 1. Verse 1.
It says, after the Sabbath was over, Mary Magdalene,
Ngoja kidogo. What time are they going to buy the spices? Sunday morning. Saturday evening. Sabato imekwisha. Wanaenda kwa duka kutafuta manukato. Then verse 2. Verse 2 says,
verse 2 says, very early on Sunday morning,
Oh, thank you. Therefore, hawakwenda kununua manukato Sunday morning, walinunua Saturday evening, that is after the Sabbath was over. Na ukiwa Mwadventista ni vyema uelewe. You know what? Wengine hata hatujui. Anyway, sawa. Kwa hivyo hawa sisi madam, that's enough. The biblical point is the Sabbath of the Bible is a Saturday. No question. You have a question there?
No.
Number 2, Saturday inafuata na nini? Sunday imeitwaje kwa Biblia? The first day of the week. Kwa hivyo kimaandiko mtu isipokuwa katae, uniambie ni Biblia nikwambie ni mkate, utanifanya? Uniambie hii ni speaker nikwambie hii ni mrumba, utanifanya? Si utaniacha tu? Kwa hiyo become clear very well. Now nitoke pale niende swali la tatu. Sabato si ilikuwa ya Wayahudi? Eh? Sabato ni ya?
Wayahudi.
Sabato ilikuwa ya What do you mean by that?
Wayahudi.
Imeandikwa hivyo?
Yes.
Give me a verse.
Exodus.
Exodus.
The Ten Commandments. We are commanded to
Na ni Wayahudi. They were given to Wayahudi. Ni Wayahudi.